Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Je, umeshawahi kumsikia ama kupata kusikia stori ya mpigania uhuru mkubwa maarufu Angola aliyezikwa kama mbwa? Huyu anatambulika kama kwa jina la Savimbi ama Jonas Savimbi. Mfahamu Jonas Savimbi, msomi mwenye PhD aliyefanya mambo ya ovyo, akafa ovyo na akazikwa ovyo kama mzoga wa mbwa. Agosti 3 mwaka 1934, mtumishi wa Mungu alizaa mtumishi wa shetani. Ni mzee Lote, mhubiri wa Kiprotestanti, alikuwa ni baba yake Savimbi, ni baba mzazi wa Jonas Malheiro Savimbi. Savimbi aliitwa jemedari wa vita vya msituni na msomi wa kiwango cha PhD. Alitegemewa kupeleka neema Angola, badala yake akapeleka noma sana. Watu wakageuka kuwa vitu, nchi ikawa ni machinjio na madini yakawa ni vitoweo vya nchi vya magharibi. Maisha ya nchi ya Angola kwa kipindi cha miaka 27 yalikosa maana, yalikosa nuru kabisa. Badala ya PhD kupeleka uheni katika nchi yake ya Angola, ilijikuta ikipeleka mushkeli kweli kweli. Baba aliponya roho za watu, ila mtoto akaua roho za watu. Kumbe wakati mwingine mtoto wa nyoka si nyoka, bali anaweza kuwa nyuki na kung'ata na kuua badala ya kutengeneza asali. Pamoja na baba yake kuwa ni mtu wa dini sana, haukujua mlango wa kanisa tangu alipokuwa mtoto. Savimbi alijaliwa akili nyingi za darasani, halafu akanyimwa akili njema za darasa, yaani maisha akawa wanzanga kweli kweli. Alikuwa na PhD katika sayansi ya siasa aliyotunikiwa na chuo kikuu cha Lausanne huko Swiss, ambapo viongozi wengi wa Afrika wanaficha pesa halafu wakifa zinaliwa na wazungu. Akili zake ziliwashangaza wengi, hasa ule uwezo wake wa kuzungumza lugha saba kwa ufasaha kabisa, zikiwemo lugha ya Kifaransa, Kiingereza, Kireno, Kichina. Alitumia lugha hizo kuomba misaada ya kivita ili akapambane na mkoloni wa Kireno aliyepora rasilimali za Angola. Hayo yalikuwa ni matumizi mazuri sana ya akili. Alipata misaada kutoka sehemu mbalimbali duniani na kupambana na mkoloni wa Kireno vilivyo kabisa. Sifa kubwa ya bwana huyu ni kumudu masomo ya siasa kwa wakati mmoja. Mwaka wa 1961 alijiunga na kikundi cha Popular Union of Angola kilichokuwa chini ya Holden Robert, yule wakala wa CIA lakini mzaliwa wa Kongo. UPA walimpatia Savimbi waziri wa mambo ya nje mwaka 1965. Kipindi amemaliza PhD yake, Savimbi alikwenda Uchina kwa mafunzo ya kijeshi na akabobea katika vita vya msituni, yani guerrilla war. Huko alikutana na Mao Zedong aliyewahi kusema, kusoma sana vitabu ni hatari, vitabu vinakula ubongo kweli kweli. Labda ndiyo sababu Savimbi aliamua kuweka PhD yake pembeni na kuingia msituni. Alipotoka Uchina, aliachana na kundi la UPA na kuanzisha UNITA, yani National Union for the Total Independence of Angola, ambapo alianzisha ilikuwa ni mwaka 1966, ambapo baada ya kuanzisha chama hichi alianza kupambana na mkoloni. Disemba 25 mwaka 1966, wakati watu wanasherehekea sherehe za Christmas, Dr. Savimbi alifanya pambano la kwanza dhidi ya wakoloni wa Kireno. Angola, vita ikawa ni shughuli ya kudumu. UNITA inashambulia kutoka msituni, MPLA inashambulia kutoka inakojua yenyewe. Moto ukawaka sana, wakufa wakafa, wakukimbia wakakimbia, wakubaka wakabakwa, na wakuchinjwa wakachinjwa pia, na wakuporwa wakaporwa. Maisha ya Angola yakakosa radha. Novemba 10 mwaka 1975, Kibanga akampiga mkoloni. Taifa la Angola likapata uhuru kweli kutoka kwa Wareno. Harakati za kuunda serikali ya uhuru ya Angola zikaanza. Kati ya vyama vilivyopigania zikaanza. Wareno wakampa Agostinho Neto nchi, mwimbaji wa mashairi, akawa rais wa kwanza wa Angola. Savimbi akamaindi kukosa urais, alijua atapewa yeye, akaapa kupambana na Neto mpaka achukue nchi.
Akarudi msituni tena kugombana ama kupambana na NATO. Nchi ikaingia vitani. Sasa hii sio vita dhidi ya mkoloni tena, bali ni vita dhidi ya Mswahili kwa Mswahili. Marekani akampelekea silaha za kivita Savimbi ili auwe, ili yeye achimbe madini na mafuta na shaba. Marekani walimpenda sana Savimbi, walimwita true hero of our time. Hata Peter Bote, yule mbaguzi wa rangi huko Afrika Kusini, aliyesema mtu mweusi ni ishara ya umaskini, laana na mikosi, alimfadhili Savimbi ili auwe ndugu zake weusi. Inasemekana Savimbi akiwa porini alipata kila kitu, mpaka pesa za kufanya starehe zote alizotaka yeye na kikosi chake. Kati ya mwaka 1986 mpaka mwaka 1991, UNITA ilipokea msaada wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 250. Misaada yake yote ya kijeshi ya pesa ilikuwa inapitia kwa makaburu, yani Afrika ya Kusini. NATO naye akasema kama ni noma na iwe noma, akakimbilia Cuba na Urusi kuomba misaada ya kijeshi. Majeshi ya Cuba na Urusi yakashuka Angola na kumpiga Savimbi, kipenzi cha Wamarekani. Hata hivyo hawakufua dafu. Inasemekana Savimbi alikosa kufa mara 12 na kuripotiwa mara 15 kwamba amekufa, lakini baadaye anaibuka tena akiwa hai. Mwaka wa 1990 Savimbi aliponea chupuchupu katika jaribio la kumuua na kukimbilia kutibiwa Marekani. Rais George Bush aliyemwahidi kumwongezea zana zaidi za kijeshi. Baada ya kupona tu alirejea Angola na kuendeleza mapambano. Mwaka 1991 vikosi vya Savimbi viliudhibiti mji mkuu wa Angola ambao unatambulika kwa jina la Luanda na kuharibu miundombinu ya maji, umeme, barabara, reli, majumba, viwanda na madaraja. Iliwagharimu zaidi ya dola 20 za Kimarekani, zaidi ya dola bilioni 20 za Kimarekani kujenga miundombinu hiyo upya. Taifa likaingia katika deni kubwa pasipo kutarajia. Mwaka huo huo Umoja wa Sovieti ulianguka, sera za Marekani zikaitawala dunia. Savimbi na Rais Jose Eduardo dos Santos wakakalishwa pamoja kumaliza tofauti zao. Mei 30 mwaka 1991, Savimbi alikubali kusaini mkataba wa amani, ukafanyika uchaguzi wa vyama vingi. Savimbi kupitia UNITA akapata asilimia 40 na Jose Eduardo Santos kupitia MPLA akapata asilimia 49. Wote hakuna aliyefikisha asilimia 50. Nelson Mandela, Kofi Annan na Muammar Gaddafi wakashauri Jose Eduardo dos Santos awe rais na Savimbi awe makamu wake wa rais ili wajenge nchi yao. Savimbi akakataa, akasema uchaguzi ulivurugwa, akajitoa, halafu akarudi msituni tena. Huyu jamaa alipenda sana vita. Vita vikaanza upya. Watu wengi waliteswa. Vikosi vya Savimbi viliwakata watu miguu, mikono na masikio. Kuna kipindi kilivamia basi na kulichoma moto likiwa na abiria 53 ndani yake. Walikufa wote, maskini wa Mungu. Visa vya ubakaji vilishamiri. Njaa kubwa ilitokea kwa sababu ya waasi hao waliochoma mazao ya wakulima. Ilikuwa ni vita mbaya kuwahi kutokea katika kusini mwa Afrika. Savimbi alikuwa na ujeuri wa kurudi msituni akijua Marekani itamfadhili. Dos Santos ni rafiki wa Marekani, urafiki wa mafuta na damu, na kazi ikawa ni kumwondoa Savimbi ili wachote vya Angola. Kumbuka, Angola ni nchi ya pili ya Afrika kwa kuzalisha mafuta, lakini pia ina asilimia 5 ya shaba yote duniani. Kwa kipindi chote cha Cold War, inasemekana asilimia 15 tu ya mafuta yote yalitumiwa Marekani yalitoka Angola. Mpaka mwaka 2017, Luanda ilikuwa ni jiji la kwanza duniani kwa maisha ya gari, ikiziacha mbali sana London, Washington na Shanghai, China. Migodi yote iliyokuwa chini ya UNITA ilitwaliwa na jeshi la Angola. Savimbi akabaki hana kitu. Mpaka kufikia mwaka 2000, jeshi la Savimbi lilikuwa hoi bin taabani, halina misaada tena. Askari wake walivaa viraka na kutembea pekupeku. Ndege, vifaru na mabasi waliotumia waasi wa UNITA yalikufa kabisa. Ilifikia kipindi Savimbi akawa anatumia mitumbwi badala ya ndege katika hali ya kuhamahama, maana ilikuwa halali ama hawezi kulala sehemu moja kwa sababu ya kusakwa. Mbili, Savimbi pesa zote zilimwishia, tena hakuwa hata na silaha wala jeshi lake.
Maana jeshi lote liligawanyika kwa kukosa pesa na kwa kukosa hela ya kula. Umri wake Savimbi ukawa umekwenda sana, akawa anasumbuliwa na presha pamoja na kupata dawa za presha nako ni tabu tu. Maji yakamfikia shingoni. Mwaka 2001 akaomba mazungumzo na Dos Santos wamaliza vita. Dos Santos akasema hana muda wa kuongea na Savimbi kwani siku zake zinahesabika. Na kweli Februari 22 mwaka 2002 Savimbi alifariki dunia kando ya mto Luvuye katika jimbo la Moscow akiwa na miaka 67 na kuzikwa huko huko porini kama mzoga wa mbwa. Alipigwa risasi 15, risasi moja kwenye koromeo, mbili za kichwa na nyingine 12 miguuni, mikononi na kifuani. Iweza kumudu na kuendelea na mapambano kwa zaidi ya saa 4 kabla ya kuishiwa nguvu damu na kuanguka chini na kufariki dunia. Kweli huyu jamaa alikuwa ni kichaa. Tukio la kuuawa kwake bado limeacha maswali mengi mpaka leo hii. Inakuwaje na aliwezaje kuhimili kuendelea mapambano hata baada ya kupigwa risasi zaidi ya 15 mwilini wake? Kibabu cha miaka 67 kilikufa na bunduki mkononi mwake. Vyombo vya habari duniani kote vikaujulisha ulimwengu kuwa komando wa vita, mbabe wa wababe, mfalme wa pori na mwanaume aliyesumbua serikali ya Angola kwa zaidi ya miaka 27, akiongoza vita vya msituni dhidi ya vikosi vya serikali. Kifo chake ndio ulikuwa mwisho wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kulikuwa na habari kwamba chama chake cha UNITA kilitaka kuifukua maiti yake kule porini na kuizika kwa heshima sana. Aliacha wake wengi na watoto wasiokuwa na idadi kwa sababu ya maisha yake ya msituni ya kuhamahama kama mfugaji. Huu ndio ulikuwa mwisho wa Savimbi, mbabe wa vita aliyeitesa Angola kwa miaka 27. Naam, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe ili kuendelea kupata updates zote tunazokuletea. Asante.